Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Mchezo wa kimataifa kati ya Zesco United dhidi ya Dar es Salaam Young Africans utakaopigwa tarehe 14 pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam utakuwa na vivutio vikubwa, kwani kaka yake na Clatous Chama ambaye ni kiungo mchezeshaji wa klabu ya soka ya Simba anayejulikana kwa jina la Adrian Chama anaitumikia Zesco United. Katika kurasa wa Instagram wa msemaji wa Simba Haji Sunday Manara amemposti kiungo huyo ambaye ni Mzambia anaitumikia Zesco United na kuandika caption kwamba huyu ni kaka yake na kiungo mnyumbulifu wa klabu ya soka ya Simba ambaye ni Clatous Chama anayeitumikia Simba ya Dar es Salaam. Mbali na ujumbe huo, Manara kwenye siku zilizopita aliweka wazi kwamba anawahamasisha mashabiki wa Simba waende kuishabikia Zesco United. Hii ni baada ya kilichotokea kwa mashabiki wa Yanga kuweza kuipa hamasa UD Songo na kuweza kuifanikiwa kuitupa nje Simba kwenye mchezo wa ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya UD Songo uliofanyika pale jijini Dar es Salaam. Hasa kutokana na taarifa hiyo basi, Adrian Chama ameweza kupostiwa na Manara na kuweza kuelezwa kuwa huyu ni mtu hatari zaidi, kwani ukizingatia performance yake ambayo amekuwa ikionyesha katika klabu ya soka ya Zesco inayoshiriki ligi kuu pale nchini Zambia imekuwa ni ya kuridhisha zaidi, pamoja na timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo amekuwa na performance nzuri kama moja ya gazebo inayoonyesha kwamba alifunga hat-trick kwenye mechi dhidi ya Tunisia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana ana uwezo mkubwa kwenye kikosi cha Zesco United itakayokuja kupambana na mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans. Hasa pia ukizingatia uwezo wa mdogo wake Clatous Chota Chama ambaye amekuwa akiuonesha katika klabu ya soka ya Simba, inawapa watu wengi fikra ama ule kujiamini kwamba huyu naye anaweza kuwa na uwezo huo ambao tumemwona Chama kwenye misimu miwili ambayo anaitumikia Simba sasa. Tangu msimu uliopita amekuwa akionyesha uwezo mkubwa katika kiungo ambacho anakitumikia. Pamoja na hivyo, uwezo wake wa kufunga mabao katika michezo mikubwa umekuwa ni gumzo na umeprove ule uwezo ambao Clatous amekuwa akiuonesha katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo nafasi hiyo imemchukulia Haji Manara kumposti Adrian Chama ambaye atakuja hapa siku ya Jumapili kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Dar es Salaam Young Africans utakaopigwa pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo tetesi sasa ama zile taarifa zinazidi kuwa kubwa kwa sababu inawapa mashabiki wa Simba ile ari ya kuweza kumsupport ama kuisupport Zesco United kwa namna moja ama nyingine. Ukiachia hamasa ya Haji Manara ambazo amekuwa akizitoa, wanasimba waibuke kwa wingi kwenda kuisupport Zesco United. Pia uwepo wa huyu kaka yake na Chama sasa unaweza ukawapa wanasimba kitu cha ziada cha kwenda uwanjani kwenda kumuona kaka yake na Chama ambaye licha ya kumwamini mdogo wake ambaye ni Clatous anaichezea Simba, pia inawapa sababu sasa ya kwenda kumsupport kaka yake na Clatous Chama ambaye yeye anaitumikia Zesco United inayoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na itakuja kucheza hapa Dar es Salaam dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao ni mahasimu wa klabu ya soka ya Simba. Na utashuhudia baada ya Simba kuweza kutolewa kwenye michuano hii, Yanga walikuwa wakiposti sana mitandaoni na kutoa taarifa, vichekesho vile na ile kuwazodoa mashabiki wa Simba kama kawaida ilivyo utani wa jadi. Kwa hiyo ni kiu kubwa ya mashabiki wa Simba na wao kuweza kushuhudia Yanga ikitolewa kwenye michuano hii ili na wao waanze kuposti vile vichekesho na nini kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuwazodoa mashabiki wa Yanga kama ilivyo utani wa jadi. Mbali na hivyo, pia Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti mashabiki wa Simba waende kuisupport Azam FC ambayo inacheza na klabu moja kutoka Zimbabwe kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa, ligi ya shirikisho, I mean kombe la shirikisho la CAF ambao mchezo utafanyika Jumamosi. Alafu Jumapili mashabiki hao hao wa Simba waende kuisupport Zesco United itakayokuwa ikikipiga na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Yeah, hivi ndivyo jinsi ambavyo hali ilivyo. Ukimzungumzia Clatous Chama na uwezo wake ulionekana katika klabu ya soka ya Simba. Sasa anakuja Adrian Chama akiwa na Zesco United katika kukabiliana na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili tarehe 14 kwenye mchezo wa raundi ya kwanza ya klabu ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League, na mshindi wa overall, yani michezo miwili ambao ni wa nyumbani na ugenini, ataweza kujikatia tiketi ya kuweza kufuzu kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na baada ya hapo ndo itaendelea kwenye robo fainali ambayo klabu ya soka ya Simba ndiyo iliyoishia nayo mwaka jana kwenye michuano hii, lakini kwa msimu huu bahati mbaya iliweza kutolewa kwenye hatua ya awali kabisa na UD Songo ya pale nchini Msumbiji. Kwa hivyo hali ndio jinsi ambavyo ilivyo. Changamoto inaonekana kuwa kubwa pande mbili hizi zikivutana. Mashabiki wa Simba wanaonekana wamejiandaa zaidi kuipa support Zesco United, lakini pia mashabiki wa Yanga wanajiandaa na wanatengeneza hamasa kubwa kuweza kuipa timu yao ili iweze kufuzu kwenye hatua ambayo ni hatua kubwa zaidi kwenye historia ya Yanga kama itafanikiwa kufuzu kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League, au sio? Tupatie komenti yako, wewe unawaza nini kutokana na uvutani huu wa klabu za Simba na Yanga pamoja na Zesco United, ambazo Simba sasa wanakuwa upande wa Zesco, ambapo Yanga ikikabiliana na Zesco, Simba itakuwa na Zesco United. Wewe una comment gani kwenye mada hii ama kwenye taarifa hii, au sio? Kwingineko, bodi ya ligi kuu soka hapa nchini Tanzania imetangaza mabadiliko kwenye ratiba ambayo mechi sasa ya Mtibwa Sugar na Simba iliyokuwa ipigwe tarehe 13 Jumamosi katika dimba la Uhuru pale imebadilishwa na imerudishwa nyuma na itachezwa tarehe 13 siku ya Ijumaa katika dimba la Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Pia mchezo wa Yanga umesogezwa mbele ili kuwapa Yanga ile fursa ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Zesco United ambayo utapigwa siku ya tarehe 14 katika dimba la Taifa pale jijini Dar es Salaam. Haya ni mabadiliko machache yaliyoweza kufanywa na bodi ya ligi kuelekea michezo hii ya weekend hapa, ambapo pia tunafahamu timu ya taifa ya Tanzania ya wachezaji wa ndani ile inayojiandaa na michuano ya CHAN itaweza kukutana tarehe 16 kuelekea mchezo dhidi ya Sudan utakaofanyika huko nchini Sudan. Kwa hiyo bodi ya ligi imetangaza mabadiliko hayo, au sio? Mimi naitwa Azar na kuacha na clip hii fupi.